Kiumbe huru kama kawa, sheria itikadi mwamba kama kawa, uko poa kabisa. Itikia mwamba, tulia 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 basi wewe, tulia mwamba, tulia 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 basi wewe, tulia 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 tulia, sikia nikwambie. Ngoja basi tulia wewe, tulia bana, usikiliza basi. Yule jamaa mimi namududu, umesikia?
Oh jamaa kibegi hicho.
Tulia kibegi na kitu. Sikiliza, yule jamaa namudu. Sasa mimi nakileta dakika hizi dakika mbili narudi hapa. Sheria ududu, sheria kwa DJ.
Na simu tena. Ah, singe ni jambo moja. Oh.
Jamaa yuko hapa. Eh?
Shamba huyo nimemwacha huko.
Anakuja. Anakuja.
Shamba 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 huyo boy shapaki kule.
Ah, asante.
Sikia.
Eh.
Bora.
Basi.
Mzigo mwingine huwa.
Ah, umewini na wewe? Safi sana.
Shamaliza show hii.
Ah, safi sana.
Weka kwenye kibegi. Weka mo.
Safi sana. Safi sana. Leo tumewini vizuri. Mali iko hapa.
Ngoja kusaidia kibegi.
Mali iko hapa.
Fanya haraka basi wenzetu.
Au sio?
Tembea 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 tembea. Kazi shaisha hii.
MTAANI KWETU.
Uwezo vipi?
Boss. Boss, ngoja kwanza nikupe mzigo wako niliopata. Boss, katika mishi zangu mzigo niliopata ndio huu hapa.
Wewe sasa hivi uwezo unajikuta kwamba ndio kontawa, au sio? Sinakuuliza. Yaani mwanangu mimi nikajua umeenda mishe huko nakuja unaleta mishe za kiuni, mishe za kisela, unaleta mimi mishe za kishangingi omboi. Huo mzigo gani nimekupa wewe? Ndio mzigo ambao mnakuchukua kwa malasta kwa maniga. Alafu mmeletea vinega tu watoto. Wewe vipi kwanza? Sheria unazijua za hapa? Eh? Sheria. Sheria.
Sheria baba.
Oya, mbona nabana sauti wewe afu mbona unachukulia poa? Oya wewe vipi? Simama mguu mmoja kwanza.
Wasimame vizuri mwamba.
Shusha. Hapo natetemeka huyo mtoto.
Boss.
Sikiliza. Wewe mzigo wangu sio huo.
Boss, sikiliza kidogo. Mzigo huu nimekuta kule kwa wale wasanii.
Oya, huo sio mzigo wangu bwana Uwezo. Mbona unaleta pigo kama hizo?
Sio boss, nimekuta wenyewe ndio huu hapa boss. Nimekuta huu hapa ndio nimeleta. Kama vipi tutarudi kuangalia tena mara nyingine. Sio ni boss wangu. Sijali hapo kuhusu hawa. Niongea kipindi kile kwa kwamba tutaongeza watu wa kufanya kazi ili tupate bingo zaidi. Hawa hapa ndio nimewaleta mashine kali wanaweza kazi hao.
Mashine wanaweza kazi hapa wamelegea kabisa. Wenyewe mnaweza kweli kazi au mnakuja hapa tuangaliane usoni tu?
Sio
Oya, sio tunaumizana. Oya mwana usinipige kama hivyo bwana.
Sikia.
Ongea taratibu.
Sikiliza.
Eh.
Huyu hapa amewahi kuiba basi. Huyu hapa.
Salu kichaa huyo.
Huyu hapa aliwahi kuiba mke wa mtu.
Yeah. Sahau kesi yake sio ya kibali yake. Mtu anaibiwa vipi afu acha kunirusha.
Sikiliza sasa, bado ijemba hii. Mimi hapa.
Yeah.
Mimi hapa.
Yeah.
Kuiba mashine bulldozer hapa.
Acha.
Nikaondoka nayo. Kwa hiyo sasa hapo umepata majembe. Hujanunua gari. Sasa hivi unainunua.
Oya wewe sema sheria.
Hujajenga ghorofa.
Sema sheria, sema sheria.
Sasa hivi umejenga. Uongo baba yako.
Akubali mwanangu. Sasa sema sikia sasa mwana. Mambo asiwe mengi wadogo zangu. Hii hapa chakala mbili tuko manangu akili mbili. Naitwa nani?
Ngoma nagwa akili mbili. Akili mbili.
Akili ngapi?
Mbili.
Akili ngapi?
Akili mbili.
Sikia oya wewe, huo mzigo uko nusu. Fanya unavyofanya. Tukutane jioni mzigo uwe umekamilika. La sivyo nisikilize. Madogo janja si ndo hao na kuagizeni kaleteni tena mazingira.
Haisumbui.
hawa wanaenda nao mzee hapo kazi shushu.
Haisumbui.
Hodi sio tembea mbele sasa ndo nishasema uwezo.
Hapo shushu mbele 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 mbele.
Chekecha mbele mbele yao. Oya sheria, sheria babu. Sheria, sema saluti hapo.
Sheria.
Saluti.
Sijambe vitani huko ndeni mkalete mali za kisela, mali za kiuni. So mnakuja hapa mnajamba jamba vitani mnashtua maadui.
Utaua.
Vinega nyinyi. Mnafunga funga vitambaa kichwani, sije kazi huku. Ni washamba ni mnakuja hapa mnatamba tamba. Tutaumizana uwezo. Waambie hao vinega hao walete kazi hapa.
Niko nao.
Shauri yao.
Poa. Poa. Sikilizie mwamba hapo.
Sheria. Sasa sister, wewe unajipodoa masaa 2.5.
Amalizia.
Ndio muda wote huu?
Chap, tunaondoka.
Shauri yako basi, tutakuacha.
Tumemaliza.
Mwizi! Mwizi! Mwizi!
Yasini mwizi! Mwizi, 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 tuonyeshe mpita wapi?
Mwizi kwa tumia makini.
Mwizi apita wapi?
Afini
Amepita wapi? Wapi?
mwizi.
Amepita. Amepita wapi? Amepita wapi? Ameenda wapi?
Mwizi.
Mbona sawa ni kani amepita wapi? Tuonyeshe. Yuko wapi? Tuonyeshe alipo. Basi, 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 basi.
Begi sioni, sioni begi, sioni.
Begi ulioni Nimeweka sebuleni. Jamani, begi langu nimeibiwa, safari yangu.
Ngoja nifanye mchakato tuende kwa mwenyekiti. Hii yule aliyeibiwa. Huyu jamaa yuko wapi? Ah, hii kekundu hii. Hii kekundu. Ah.
Vipi umemkuta?
Dada, tushapigwa na kitu kizito hapa. Wale jamaa lao moja.
Mbona yule mtapeli?
Matapeli. Wote matapeli wanajuana, tumeshapigwa na kitu kizito hapa.
Jamani, vitu vyangu mimi,
Tumetapeliwa dada.
begi langu.
Sasa sikia, twende kwa mwenyekiti.
Twende kwa mwenyekiti, twende.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante mwenyekiti, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Vipi? Mbona kama unaonekana una wasiwasi kijana?
Tumepata tatizo mwenyekiti.
Tatizo gani?
Iko hivyo mwenyekiti. Wakati tupo nyumbani tulisikia kelele za mwizi.
Sasa tukatoka kwenda kumwangalia aliyeibiwa. Tumetoka pale, tumerudi tumekuta begi hakuna. Na dada alikuwa na ratiba za safari. Ndio ikabidi tuongozane kuja huku. Lakini wakati tunakuja huku, dadangu ameshindwa hata nguvu za kutembea. Hana, ameshindwa, nimemwacha njiani huko. Imebidi nije mimi peke yangu.
Huu wizi unatoka wapi? Wakati hapa mtaani kwangu ulinzi upo wa kutosha. Hata hivyo una bahati sana, umekuta naondoka na kikao na OCD, kwa hiyo ninawahi.
Tumeibiwa mwenyekiti.
Nimekuelewa, nimekwambia mtaani kwangu kuna ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo huu mtaa una amani. Mimi naondoka.
Lakini mwenyekiti, tumeibiwa.
Utajijua, nimeshakwambia ulinzi upo wa kutosha. Kisha nifunge mlango.
Milioni 30.
Safi.
Hamna noma. Safi bingo hapa.
Hamna noma.
Hapa tumeshapiga bingo. Wanangu, tuenjoy. Sheria.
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 Kuna jero chap chap jero mwanangu. Jero.
Wamaliza teni hapo. Kama kawa. Wa. Sheria.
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 Sheria. Kubalika hiyo. Sheria.
Hapo utakuwa nyuma kule. Utakuwa kaa nyuma.
Sheria.
Acha usenge wako. Sheria. Kaa nyuma.
Sheria. Nyuma wapi?
Hi madam.
Hi.
Habari za asubuhi.
Salama bosi, karibu.
Umefika muda mrefu sana?
Ndio, nimefika muda si mrefu.
Kweli? Jana hukwenda kwenye mihangaiko yako ile?
Hapana.
Hapana?
Ndio.
Baba mzima?
Yeah, jambo.
Ah, okay, niko hapa.
Sawa.
You've always been my centerpiece, the mountaintop of my beliefs. I feel it, I feel it. Take me high, make me.
Habari? Ushaagiza? Okay, nashukuru. Haya, sawa.
Make me fly. Never ever let me down. I'm falling when you're not around. I need you, I need you now. There's nothing for me on the ground. I need you, I need you. Take me high.
Mungu wangu.
Bosi, kuna shida gani?
Hebu ngoja niangalie vizuri. Pesa, pesa, pesa. Milioni 30 humu. Kuna mama, inaonekana kuna watu wameingia katika akaunti system wamezihaki. Si.
Mr. Mshoni. Yule jamaa wako wa IT yule. Acha tu usiulize mengi jamani. Wanataka kunifilisi mimi. Sasa tunapikani vipi mimi? Milioni 30. Oh, milioni 30. Kontena ngapi hapa nimeingiza Bongo? Ba. Mwambie basi. Mwambie. Mimi natoa zawadi yoyote. Hapo ofisini hapa. Wamehack system. Nielewe basi ya.
Bosi, kama nilivyokupigia simu muda ule na kuambia kuhusu sheria ya biashara ya dhahabu. Ule mzigo kweli kabisa. Tukiuza lazima tupate milioni 50. Kwa mtaji wa milioni 30 sio mbaya. Ila tu nikuombe kitu kimoja. Ukiuza hakikisha 5 za kwangu mimi za udalali. Nilikupigia simu nikiwa na hakika nikijua wewe ni mfanyabiashara mkubwa wa dhahabu. Pesa keshi waga unakuwa nayo masaa yote. Kwa hiyo nina uhakika na wewe na ukasema haina shida. Kwa hiyo sasa fanya mazingira ya pesa hiyo nikachukue mali hiyo nikuletee.
Sasa bwana mdogo, kama ulivyonipigia simu na kuniambia kwamba mzigo upo na ukasema mzigo unahitaji milioni 30
Ndiyo brother. Sawa. Sawa. Ndiyo kabisa.
na ukadai kwamba tukiuza tunaweza tukapata milioni 50.
50 uhakika.
Pesa mimi nakupatia.
Ndiyo.
Ulivyonipigia simu kwa sababu unahitaji hiyo pesa ukalipia mzigo, mimi nishaiandaa tayari, niko nayo hii hapa, hii hapa, na kukabidhi kibegi hiki, ila chonde chonde, mimi kona kona sipendi.
Iko kwenye kibegi hapo. Sawa sawa sawa. Sawa.
Ukinifanyia uhuni ujue nitakufanyia uhuni mara tatu.
Brother, unanitambua. Mimi uhuni sinaga.
Kamata pesa hii hapa.
Nashukuru sana. Bosi, uhakika.
Sawa,
Niamini. Kufika jioni nitakuwa nimeshaleta mzigo hapa.
nahitaji umakini, hiyo ni pesa.
Bila shida. Bila shida.
Sawa,
Siwe na wasiwasi. Naweza kuondoka.
ondoka, hamna shida,
Ngoja nikalete mali.
fanya haraka sana.
Haina shida brother.
Huyo bwana mdogo nimempatia pesa nyingi sana, lakini huwa na wasiwasi naye sana. Sijui ndo biashara, acha tusubiri tuone itakuwaje, maana ndo nishampatia tayari.
Sasa.
Bibi,
Sasa vipi?
safi,
Sikuelewi.
sipo sawa.
Sasa shikamoo.
Marahaba.
Sijakuzoea katika hali kama hii.
Ni kweli kuna mambo yamenichanganya kidogo. Kuna kijana amenifanyia uhuni.
Uhuni tena?
Yes, kuna kijana naweza kusema amenitapeli, amenitapeli.
Unakutapeli?
Yes. Sasa
Unakutapeli?
yes,
Unakutapeli nini?
Yule kijana alikuja kwenye swala zima la business.
Biashara.
Kwenye swala zima la biashara, nilijua kwamba kuna mzigo wa dhahabu na kama unavyojua biashara zangu.
Sawa sawa, nazipata.
Basi kawa amekuja ananiambia kuna mzigo anahitaji pesa kama milioni 30.
Milioni 30.
Yeah, milioni 30. Milioni 30. Akawa ameniambia kwamba pesa ile ninayompa ina faida ya milioni 20 ambapo tukiuza tutauza kwa milioni 50.
Milioni 20. Milioni 50.
Yeah, milioni 50. Na kitu alichoniambia, aliniambia kwamba kwenye faida hiyo ya milioni 20 walau nisikose kupatia milioni 5.
Okay. Unabaki na milioni 15.
Milioni 15. Sasa ukiangalia kibiashara, biashara ya siku tatu ambao analeta leo, ina maana tukitafuta mteja mahali ile inauzika, kwangu mimi niliona ni faida nzuri.
Yes, of course. Unajua hata kama ingekuwa ni mimi, deal kama hilo huwa siachi. Siachi kabisa.
Sasa matokeo yake leo ni siku ya nne, siku ya nne hapatikani na simuoni mpaka dakika hii. Ndio maana inanifanya nisiwe sawa kisaikolojia, kwa sababu ni pesa kubwa sana nimepata.
Pole sana kakaangu. Unajua siku hizi kumekuwa kuna wizi sana wa mtandao. Nafikiri unafahamu kwamba mimi majuzi kati tu hapo. Kuna jamaa wamefanya wizi wa mfumo huo, lakini wa kwangu mimi ulikuwa ni wa kimtandao zaidi. Wamehack system za akaunti zangu za miamala ya pesa takriban milioni 30. Milioni 30. Nikampigia jamaa wangu anaitwa Mr. Machugu wa huko, umeona, anitafutie kuna profession ya IT huwa anamtumia katika mambo yake, lakini alikuja akafanya kufanya, mwisho wa siku ndio kubaini kwamba pesa zishatolewa na zishahamishwa. Kweli iliniuma. Sasa sikuwa na namna ya kufanya, kwa sababu nilijua hata nikitumia njia nyingine zaidi nitaharibu pesa. Kwa iliamua kupotezea.
Okay. Sasa hapa mimi siko sawa, siko sawa.
Pole sana.
Asante.
Basi mimi ngoja niwahi hapo, kuna mzigo naenda kupokea mara moja. Sawa, uwe jioni njema, lakini pole sana. Haya mambo huwa yapo.
Mwenyekiti.
Naam, Mr. Waziri.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Bora hata nimekuona bwana. Za siku bwana.
Ase njema sana.
Hapa nilikuwa napanga nikupigie simu ili tuweze kuonana, maana mwenzako nina mazito kidogo.
Naam. Naam. Ngoja nikusikilize.
Bwana, unajua nimefanyiwa uhuni na kijana mmoja amenitapeli kidogo, maana naweza kusema amenitapeli.
Imekuwaje?
Leo ni siku ya tatu, kama sio ya pili, ya tatu. Kaja nyumbani kwangu kanipigia simu, kasema kuna mzigo wa milioni 30, na mimi pesa nikawa nimeshaiandaa sababu tumeshaongea naye kwenye simu tayari. Akawa amekuja nikampatia hiyo pesa. Kwenye mazungumzo yake alisema kuna faida ya milioni 20, na kwenye milioni 20 akawa anahitaji milioni 5 kama mtukati. Nasema kwa sababu ni biashara ya muda mfupi na mimi biashara ya dhahabu naijua, sikuweza kusita kumpatia hiyo pesa. Leo ni siku ya tatu nienda, sijampata kwenye simu na hakuna ushirikiano wowote ambao naupata. Sasa maadam nimekuona hapa, nimesema hili jambo nikueleze hapa ili uangalie namna gani ya kunisaidia.
Kwanza pole sana.
Asante sana.
Nikuahidi tu ili jambo nitalifanyia kazi. Nilipata taarifa mara ya kwanza kutoka kwa mtu mmoja, nikaona zile taarifa labda hazikuwa sahihi. Madam na wewe umenieleza jambo lile lile, basi hapa mtaani kutakuwa na hizo shughuli zinaendelea,
Mwenyekiti, unaniahidi hela ni nyingi hiyo mwenyekiti.
na nimesema na kuahidi kwa sababu tunaenda sasa kufanya uchunguzi ili tubaini hilo kundi Linalofanya hiyo kazi.
Sawa.
Usijali,
Naomba unisaidie mwenyekiti.
haina shida, tuko pamoja.
Naomba tafadhali sana.
Sawa sawa, pole sana ese, wala usijali, tuko pamoja, ni kazi zetu, haina shida, haina shida, haina shida.
Nakuahidi ushirikiano mwenyekiti. Muda wowote naomba msaada wako. Nakushukuru sana mwenyekiti. Nakutegemea sana mwenyekiti.
Pole sana.
Asante sana.
Haya haya haya, tuko pamoja.
Asante sana. Nashukuru sana.
Ah.
Nani kucheza singeli, mama mzuko ukipanda cheza sisi singe kenge kenge singenge.
Nagwa, ujio wangu hapa kuhusiana na hizi vurugu na wizi unaoendelea mtaani, na tumechunguza vizuri, tumebaini ni vijana wako ndio wanaohusika. Sasa basi, kabla sheria haijachukua mkondo, sitisha mara moja shughuli zinazoendelea, la sivyo utaishia kubaya.
Oya, wewe mwenyekiti, yani umeona shughuli zote, yani vijana wanaofanya huko mtaani, sehemu za kuja hauna mpaka uje hapa maskani. Hivi nyinyi serikali mna akili gani nyinyi? Mbona mnashindwa kuelewa, mnashindwa kusoma alama za nyakati? Oya, mabichi bora unaiba juu kwa juu ujue. Hawa dogo nakuja hapa na dogo zangu mimi hata zo mambo hawajulikani. Lakini mkikaa kwenye vikao vyenu huko, oya Nagwa, oya Nagwa. Oya mimi akili mbili. Mwenyekiti nakuelekeza kabisa, nenda kaambia vinegenzio unapokaa nao, waambie kabisa wewe yule mtu chizi, akili zake hizi mbili. Chekecha, ondoka bwana. Sitaki matatizo.
Sawa bwana, unajifanya mjanja, utaishia kubaya.
Sikiliza
Mimi naumwa, mimi naumwa, mimi naumwa, mimi naumwa, mimi naumwa.
wewe sikiliza. Sikiliza, nisikilize. Nakupa kodi. Kawaambie vinegenzio vishanta wenzio. Mimi naitwa Ngoma Nagwa. Alafu mguu wako ukitoka hapa ujue kabisa kama 26. Tembea toka.
Utaishia pabaya.
Toka chekecha. Kishanta unakuja kuja hapa na suti zako. Si hatuangalii suti wewe. Sisi tunavaa midabwada alafu bado poa. Wewe nini wewe, sura gozi roho mapozi, si hatuchukulii poa kinega wewe. Njoo tena nenda kawaambia vinegenzio, mrudi tena hapa. Wanamchinja mtu hapa hapa. Mama na mama yake mdogo shangazi kaja.
I need you, I need you. Take me high, make me fly. Take me high, make me fly. Take me high.
Mwenyekiti. Oh, bwana Osman.
Naam.
Habari za asubuhi.
Safi, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo bwana.
Habari za siku.
Aise nzuri.
Tena imekuwa vizuri nimekuona.
Kweli?
Hebu njoo tuzungumze. Wewe ndiye rafiki yake mkubwa na Nagwa. Sasa naomba nikuagize uende ukamshauri mambo anayoyafanya hapa mtaani asitishe mara moja. Siwezi kukubali kuona wananchi wangu wanaendelea kukosa amani. Tuko pamoja, mfikishie ujumbe huu.
Mwenyekiti.
Naam.
Mbona kama vile unanipa kibarua kikubwa ambacho baadaye naweza nikajikuta naingia hatiani. Wewe mwenyewe unamjua Nagwa alivyo.
Sawa sawa, namfahamu vizuri.
Si unampata? Sasa kweli yaani uongozi mzima jopo lenu lote limeshindwa kumpelekea taarifa mpaka mimi niende jamani. Mbona mnanipa mtihani?
Mimi nilienda pale kwake kwa ajili ya kumshauri na kumuonya asitishe mara moja harakati zote anazozifanya, lakini badala yake alinitishia amani. Sasa siko tayari kuona wananchi wa mtaa wangu wanakosa amani. Ninakuagiza wewe kama rafiki yake, mfikishie ujumbe.
Ai mwenyekiti bwana. Mimi bado niko pale pale kwenye pointi yangu. Nagwa unamfahamu jinsi alivyo. Sasa endapo nikimpelekea hizi taarifa, huoni kama unanitengenezea njia ya mimi kukosana naye?
Hapana, wewe unaenda kwa ajili ya ushauri, na kwa kuwa ni rafiki yako atakusikiliza na atakuelewa.
Lakini kidogo mwenyekiti, nikuulize. Wewe una uhakika kwamba hizi vurugu zinazofanyika humu yeye anahusika?
Tumefanya uchunguzi tukabaini kuwa ni vijana wake ndo wanahusika moja kwa moja, na ndiyo maana nilienda kwake kumweleza. Kwa hiyo jitahidi sana, tafuta muda mzuri, tafuta maneno mazuri ya kumweleza, la sivyo sheria itachukua mkondo wake.
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti. Nitajaribu kwenda kumweleza maneno haya, na nafikiri jioni tu nikipata muda nitafika kwake.
Basi nitashukuru sana kama utalifanyia kazi hilo.
Sawa, na majibu atakayonipa mimi nitakurudishia wewe.
Basi nilikuwa mtaani hapa napita pita kwa ajili ya harakati za usafi. Basi usafi wa mazingira.
Ah, usafi leo. Sawa sawa.
Basi ngoja mimi niendelee.
Haina shida, mimi ngoja niende kwenye mishemishe.
Vipi mwanangu, bwana kuna mpela mpela tena ngai ngai unaingia zako juu kwa juu wapi tena mwanangu, umeupula mixa mpama ni la mwanangu uko lebisho wa kijiji changu.
Ah, msela wangu nilikuwa nakuja kwako hapa.
Mtaani kwangu.
Ndio kwako hapo.
Wewe naye bwana ulikuwa na noma gani? Au kuna mshamba kazi nguo tukamteke tunamsomea kesi. Kwa mimi namsomea kesi, yani namkamata na mbua wewe imekuwaje mbona umeenda long?
Ah, mimi hizo mambo.
Au sio?
Sasa sikia. Mimi ujio wangu hapa bwana, nimekuja kiheri kabisa. Wewe kama msela wangu, mwanangu, nakupenda sana. Na ndio maana nikaamua kufunga safari ya kuja getoni kwako hapa.
Unanipendaje mimi wewe bichi boy, wewe unaongeaje kauli kama hizo za kunipenda bwana? Acha mambo yako. Sema nimekuja wewe mwanangu getoni tuishi baridi ya timu tatu pangane michongo.
Unajua nini? Ukiharibikiwa wewe nimeharibikiwa mimi. Na ndio maana nikwambia, yani mimi napenda sana kuona bado mtaani hapo na amani yako. Sasa amani inapotaka kutoweka, na mimi lazima nikuletee taarifa bwana.
Okay, kuna taarifa gani?
Iko hivi hapa mitaani hapa,
Yeah.
yani wewe na vijana wako wale mnaopiga nao zile mishe bwana, umeshakuwa gumzo.
Unanichanganya unajua. Unanivuruga, mimi nakwambia ukweli. Yaani mwanangu mimi nikajua umeleta mishe za kisela. Hizo mishe kila siku mwenyekiti mwenyewe alikuja pale mjengoni. Nikamchimba biti nikamwambia usione unakanyaga kanyaga hapa sio sehemu ya kuja kuja ujue. Mazingira kama watu wadogo wanaharibu watu wengine, lakini kesi anakuja kupewa Nagwa kwa sababu Nagwa ndo mtu wa kijijini hapa, Nagwa ndo kontawa hapa. Hizo mambo mimi sifagilii. Kwa kama hizo kodi umezisikia, wewe achana nazo mboi wangu. Wewe temana nazo, fanya mazingira yako mengine.
Hapana, siwezi kutemana nazo hivi hivi kwa sababu wewe ni mwanangu, mimi nahofia kukupoteza.
Alafu unavyoongea kwa nini unanipiga piga hivi? Wewe huwezi wewe nisikilize basi wewe.
Si ndio naonyesha usiriasi bwana, naonyesha usiriasi.
Nyamaza basi wewe kinega nitakuzingua.
Sikia sasa, mimi naweza nisikuletee michongo hii ukaja ukakabwa hapa, mimi ukatuletea kesi hapa mtaani.
Nyamaza basi sasa mimi naongea na basi tembea tembea baridi. Tembea. Mimi nikabwe.
Hey!
Hii huyu anachekesha nini? Wewe mabaria nitawaita kule. Yaani mimi nikabwe, ngoma Nagwa.
Basi tuliza mizuka basi, tuliza mizuka basi, tuongee vizuri.
Wewe sikiliza. Ah, unanirusha bwana wewe. Sasa unaongeaje vizuri kama hivyo? Yaani unaongea juu hivyo unanipandia pandia juu vipi?
Basi bwana, nimepitiwa na wewe naye unaga dogo. Ah, wewe naye vipi? Sikia sasa mwanangu, hizi mambo achana nazo. Mimi tu hivi hivi punde kuna mchongo na usikilizia hivi. Kuna mishe nyingi humu mitaani tunaweza tukapiga tukapata bingo tofauti na kupiga hizi mishe za nini za ukabaji huu sio poa.
Na wewe uko unataka kuniambia mchongo unaweza tukaupata bali tukapata maisha.
Uhakika, uhakika kabisa.
Sasa mwanangu, mbona kitambo huko hapo na mimi sometime moja mimi mwenyewe nakaba sababu ya shida. Mimi sikabi kwa sababu ya ubisho. Mimi nikanunue bampa kama wewe brother meno umevaa juu ile pama lako. Ah, mimi siko hivyo. Sasa mwanangu, kumbe michongo ipo kichangu afu unaniacha mimi mwanangu kweli kichangu.
Sasa ndio maana nimekuja.
Wewe kumbe jau. So umekuja sasa baridi, kesi imeshaisha.
Ndio.
Wewe fanya mazingira seto, mimi naacha. Yaani mimi kuiba mimi unajua naibia, yani sio kama naibia vipi, mimi siibii tamaa. Mimi bwana nina shida, kidem changu kimetaka sijui kijola, mimi nimeenda nimemkapulia mshamba, nimemletea mchumba. Oya mchumba vileni ana mimi mshamba kinega nimemtolea bisu, nimechukua mazingira. Kwa hiyo mimi sikabi kwa sababu ile yeye kuleta tamaa. Ila nimekuelewa bichi boy wangu. Wewe fuatilia mazingira yakinyooka ile rula, hatinta.
Kwa uhakika.
Hatinta.
Kabisa umesalenda.
Abu atinta. Yaani wewe fanya kazi niletee mishe wa mwanangu mishe hii hapa. Alafu uone.
Haina noma, nakubali.
Baridi wewe chekecha mbele kwa mbele.
Poa.
Awi, afu usipende kunipiga piga mshamba nini?
Ah, wewe mtoto wa mama.
Eti ananipiga piga nini?
Nini wewe hizi nyama tu hata kwenye sambusa zipo.
Tembea basi, haya nenda.
Wewe
Ubla zameni yule jamaa yule. Oya! Angalia! Oya, hii ndo ngoma Nagwa. Yaani mimi niache wizi eti Eti nitaacha wizi kweli?
haina noma.
Siachi. Ah, naacha. Baria huyo.
Nelson, karibu sana.
Na asante.
Naona umenitembelea. Nadhani utakuwa na jambo.
Ni kweli jambo ninalo.
Sawa sawa.
Ni kuhusiana na ile habari ulioniagiza nimpelekee Bwana Nagwa.
Sawa kabisa.
Bwana we. Mwenyekiti, wewe ulikuwa umenitoa chambo wewe.
Ehe, niambie imekuwaje?
Yaani jamaa japo ni rafiki yangu lakini kidogo anibadilikie.
Sawa.
Yaani baada ya kumuingizia ile habari, I say amekuwa mkali, lakini na mimi nikajaribu kuendana naye, nikampoza, nikamjenga kwa maneno ya kufariji na nini na nini. Mwisho wa siku akaelewa.
Safi kabisa. Basi kama ujumbe ameupata na ameelewa, basi nikushukuru sana kwa kazi uliyoifanya, kwa sababu naamini umefanya kazi kubwa sana.
Ndio. Sawa sawa. Nimepambana kumuelewesha mtu kama yule na akakuelewa. Na akaahidi ameacha kabisa, yani kwamba sasa anatoka pale kwenda kusambaratisha genge lake lote.
Sawa.
Basi aendelee na mambo mengine na wale wa vijana wake waendelee na mambo mengine.
Basi hapo tutaishi kwa amani hapa mtaani.
Sababu nimemwambia hivi hapa center hapa kwenye huu mtaa wetu.
Na
Nimemwambia kuna kazi nyingi sana za kufanya ambazo ni za halali kabisa, unaweza ukapiga kazi ukajipatia kipato chako kwa njia ya halali. Umeona?
sawa sawa.
Nikamuelewesha, nikamjenga na nini. Nikamwambia bwana, kama hauna issue ya kufanya, mimi kuna mchongo na usikilizia. Umeona? Hivi karibuni tu kuna maombi sehemu nilituma ya kazi. Na hiyo kazi ikipatikana, na yeye naweza nikamuunganisha kwenye hiyo kazi tukawa wawili.
Sawa.
Na nina imani hiyo kazi itatiki. Kwa amenielewa, hana shida kabisa. Kwa habari ya vibaka si na nini na hao wahuni wahuni wake, nimesha hapa kabisa nasitisha.
Basi itakuwa imesaidia sana. Nadhani na huu mtaa utatulia kwa sasa.
Au sio? Basi sawa, mimi nikuache.
Haya, karibu tena.
Lilikuwa ni asante, lilikuwa ni hilo.
Basi ukipata jambo jingine usisite kuniona.
Usijali, wewe ni kiongozi wangu bwana.
Haya, haya. Haya, karibu tena.
Haya.
Asante sana.
Sawa.
Kwa habari njema. Kaa vyema.
Unajua nini marafiki zangu? Pale ofisini tuliibia pesa. Lakini kwa uchunguzi walikuwa zile pesa bado hawajazitoa. Mliibiwa shilingi ngapi? Ilikuwa ni milioni 30. Ziliibiwaje? Walihaki akaunti ya ofisi. We, usiniambie. Ndio hivyo rafiki yangu, lakini tunamshukuru Mungu. Bosi alinipigia simu akaniambia pesa amefanikisha kurudisha.
Oh, mwanangu vipi?
Shwari.
Nataka chips mwanangu.
Kama kawaida.
Hapa si ile.
Pale ofisini.
Pale pale.
Haya, usiwaze na Haya, nakuwekea.
Na mishaki mitano weka. Sawa. Fanya kweli basi. Nakubali.
Oya mwamba, chap chap na haraka.
Karibu. Furahia huduma yetu.
Caught up in your energy, burning when you're next to me. I feel it, I feel it now.
Ah, mwenyekiti.
Edo.
Peace, the mountains of my beliefs.
Mwenyekiti, shikamoo.
Marhaba. Ujambo?
Jambo kabisa.
Habari za siku?
Salama kabisa.
Kijana.
Mwenyekiti.
Vipi kijana? Mara moja. Kijana, habari za siku?
Nzuri mwenyekiti, shikamoo.
Marhaba. Ujambo?
Sijambo kabisa.
Naona uko hapo unajishughulisha.
Ndiyo mwenyekiti.
Safi sana.
Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kutukomboa. Make tulipokuwa tunaelekea kubaya sana.
Hata mimi nashukuru pia. Naona mmebadilika.
Mwenyekiti, nashukuru sana mwenyekiti. Baada ya lile sakata sakata la kukamatwa, waliobainika wameiba pesa walikamatwa na kufungwa. Sisi tuliobaki tukaona mwenyekiti tubadilike.
Sawa. Na yule mkubwa wenu?
Ngomanagwa ashaenda na uswadi wako Dar es Salaam sasa hivi.
Ah, kumbe ile kazi ilitiki. Basi sawa. Kaendelee na shughuli yako.
Sawa mwenyekiti, ngoja niendelee na kazi.
Haya, wewe kaendelee na kazi.
Haya mwenyekiti.
Haya haya.
Never ever let me down. I'm falling when you're not around. I need you, I need you.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Habari ya kazi?
Ni nzuri baba.
Umepita nyumbani?
Ndiyo baba, nimepita nyumbani.
Ah.
I need you.
Baba hongera. Naona vibaka na wezi umewakomesha kabisa. Naona baba mtaani yani wanakusifu sana. Unasema yani baba wa fulani ni hatari. Umekomesha.
Vijana wengi wamesoma na wamekosa ajira na wakashindwa kujiajiri pia. Ndio maana wengi wamedondokea kwenye wimbi la wizi.
Hata makundi pia baba yanachangia.
Ni kweli kabisa mwanangu. Ndio maana hata mimi najitahidi sana kuwalea vizuri na kuwasomesha. Ngoja nikuache.
Sawa baba.